Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa niwe hai. Niimbe pendo lake.
Wassalamu alaikum. Wassalamu alaikum. Mnajaribu sana, sipokuwa tu mnaweka madoido afu mnacheka na mko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema yake nzuri. Si ya kwamba tumekuwa wema, si tu wenye dhambi tena hata tufai, lakini kwa neema ya Kristo tumeiona siku hii ya leo, na nafikiri masaa matakatifu pia yamekaribia, ambayo ni Sabato, ambaye watu wenye akili zao, wasomi wenye akili timamu wanajua Mungu ni nani. Unaona wanakusanyika pembe zote za dunia kwa sababu ya kumtukuza Kristo, maana siku hii hata yeye mwenyewe alipumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia katika kanisa hili ukiona vijana wetu, wengine wanaitaga Gen Z, lakini hawa vijana wetu, unajua vijana kuanzia tu tuseme tu around 17 to 25, wale tunaitaga damu moto moto, ambapo mambo mengi ya injili huwa wapende. Lakini angalia vijana wetu wameacha shughuli zao, wamekuja hapa, hata naona wanaimba vizuri sana hapa mbele wakimtukuza Mungu. Kitu gani hawa vijana watashindwa kubarikiwa jamani? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Pia kesho ni siku yenu, mfanye huduma vizuri, dunia ijue kweli katika kanisa hili kuna vijana wanampenda Yesu na Yesu anawapenda zaidi. Ndio maana akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na wewe. Asante. Ni wakati muhimu tunataka kuingia katika mafundisho. Tumekuwa na juma kujifundisha uhusiano wetu mwema na wandugu zetu Waislamu. Waislamu ni wanadamu kama mimi na wewe. Waislamu wametokana na kizazi kimoja ambaye ni huyu Adam, ambaye Mwenyezi Mungu ndio mtu pekee mwenye Mwenyezi Mungu alimuumba na mikono yake miwili, naye akazaa mtoto wa kwanza Kaini na Abel. Kaini akamuua Abel, akajaliwa akapata Seth, na dunia mpaka sasa hii na watu. Kwa hivyo dunia imekuwa na watu, lakini hii kitu unaona watu wanaleta madhehebu. Kuna dhehebu la Kikristo limegawanyika madhehebu mengi, SDA, Catholic, Anglican, Baptist, Pentecostal, Jehovah Witness, Methodist, sijui zingine zinaitwa Mlingeti, Kachinja Kondoo, zingine sijui nini, zingine zinaitwa hata kwa majina za watu. Hiyo madhehebu ya Kikristo hayo, sijagusa kwa upande wa Waislamu. Waislamu naye dhehebu lao naye likaanza mwaka wa 610 AD, Anno Domini, or after the death of Jesus Christ. Yesu amepaa ameenda mbinguni, naye ikaanza naye pia na madhehebu mengi, Suni, Shia, Ishmailia, Ahmadia, nyingi, karibu 73 denomination. Hizo zote madhehebu. Alafu kuna mengine ya kienyeji, utakuta kwa hapa pwani ukienda kuna wazee wa kaya wana dhehebu yao, utakuta pale mahali wanaingia wanatoa viatu, panaheshimiwa na kuna sheria kali, Njuri Ncheke na kule Meru madhehebu yani hii dunia tu vitu vya ajabu ajabu tu. Sasa zote madhehebu, lakini kuna Hinduism, kuna Judaism na kuna Buddhist. Hizi zote tunaita denomination, ziko hapa duniani. Lakini haya madhehebu yote nimetaja, kuna dhehebu moja ambayo iko karibu sana na Wakristo, ambayo si lingine ni dhehebu la Kiislamu. Waislamu mara nyingi mimi huwa nakemea wale wachungaji wanapenda kumuona Muislamu wanamchukia sana. Kusema tu wengine hata hawajielewi, wanawatukana mambo ambayo hata ukiambiwa utoe ushahidi hakuna. Mambo watu nyinyi watu wa majini, sijui mtume wenu sijui alifanya. Unajua hiyo sio njia hata kuoja ama si njia ya kumsaidia mwenzako. Unda urafiki na mwenzako, msikize anasema nini. Pia wewe sikiza yake. Unajua kuna yale maneno hata utachuja. Kwa mfano, kuna mtu alitokea hapa Ubaluyani mwaka juzi na mwaka jana, anaitwa Yesu wa Tongareni.
Watu wengi walimkemea huyo bwana, lakini mimi nilianza kumsikiza huyo bwana. Nikasema usimjaji mtu kwanza, msikize mpaka mwisho ndio utajua ni yapi mazuri kwake na yapi mabaya kwake. Mimi yule bwana nikapata pointi ngapi? Pointi mbili kwake. Pointi ya kwanza akasema namna hii, akasema yeye hata kama ingalau anajifanya Yesu, lakini kuna vitu aliongea muhimu niliona yuko sawa kabisa. Yeye alisema hivi, akasema hata kama yeye anajiita Yesu, lakini yeye anaelewa Sabato ya kweli ni Jumamosi. Hiyo kitu moja alisema hivyo. Nyingine ambayo alielewa, yeye alisema katika dhehebu lake watu waruhusu ile itikadi kama vile ilitokea Shakahola na mahali pengine. Yeye anapinga hiyo, na yeye anajua amri za Mungu ziko, kuua mwenzako ni dhambi. Licha vile akanajiinua anasema yeye ni Yesu. So, unaona kuna vitu utaweza kuokota kwake wakati wowote, hata wewe hapa, hata nje. Msikize mwenzako mpaka mwisho ndio jue yale utamhukumu nayo na yale yanafaa. Hivyo ndivyo ilivyo. So Waislamu kweli ni watu wako karibu sana na sisi, na nimeangalia katika hizo madhehebu zote nimetaja, ni Mtume Muhammad tu ambaye amesema sisi Wakristo ni marafiki zao, apart from Judaism, Hinduism, Buddhist and other denomination. Only Muhammad, the leader of Muslim, ndiye amesema ya kwamba sisi ni marafiki zao. Na amesema hivyo wapi? Katika kitabu cha Quran chapter 5 verse 82. Anasema utawakuta wale maadui wa Islamu, Mayahudi kimaanisha Jews, na wale mshirikina kimaanisha wachawi. Lakini wale walio marafiki wa karibu Waislamu ni wale wasemao wao ni Wakristo. Kwa sababu gani? Wakristo wana nini? Kitu cha kwanza, number 1, ni wanavioni, imaanisha ni wasomi. Ya pili, wanamcha Mungu. Ya tatu, Wakristo hawana shida, wakijua ukweli hawatakabari, vitu kama hivyo. Hebu niambie. So huo ndio ufunguo wa urafiki wa kwanza kati ya sisi na nini na Waislamu. Alafu jambo lingine lizuri kati ya sisi na Waislamu, unaona hii kitabu si ya Wakristo, hii kitabu ni ya Waislamu. Na katika vitabu vyote vya dini hivyo nimetaja, hii ndio kitabu ya Waislamu. Hii hapa, hii dunia nzima ndio inazungumza Sabato vizuri sana. Katika kamusi moja ya Kiingereza ambayo inatoka kule England inajulikana kama Oxford University. Oxford nini dictionary. Ukitafuta neno Sabato, ile ni English and Kiswahili. Ukitafuta neno Sabato utakuta ina tafsiri inasema hivi: Sabato, siku takatifu ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo ndani ya Biblia, na ndiyo Jumamosi. Hiyo ni dictionary ama kwa Kiswahili tunaita kamusi, ambaye kutunga kamusi si kazi rahisi. Wale ni wewe ni profesa, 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 unaleta idea, tunakaa tunatafiti, ndio tunaona. Unaona? Sasa katika vitabu vya dini, hata Biblia, ukiangalia Biblia tafsiri ya nini, nimesoma Biblia nyingi sana, tafsiri ya Good News ndio unaona inajaribu kukuelezea Friday, inataja tu neno Friday, alafu kama Sunday inataja direct Sunday. Unaona? Na ukiangalia hizi Biblia zingine, Friday inataja tu preparation day, ikifika kwa Sabato inataja Sabbath kama ni ya Kiingereza hivyo. Sasa ukimwambia mtu ambapo anataka kujua siku za ibada ni lini, utakuta huyo mtu kama wewe unaongozwa na Roho utaelewa automatic, after Friday the next day is Saturday, and after Saturday the following day is Sunday. Sasa kama una akili utajua, ama mtu anayetaka kutafiti Yesu alisulubiwa lini, akazikwa lini, akafufuka lini. Sasa ukiwa na akili utajua tu Yesu alisulubiwa nini? Ijumaa, maandalio. Kwa sababu gani maandalio? Hata sisi tunajiandaa tayari, kesho ni Sabato. Sasa vitu kama, lakini sasa utakuta Biblia kama hizi zingine pia, mpaka uwe na akili na uongozi wa Roho wa Mungu ndio utajua Sabato ni Jumamosi. Lakini vitabu vya Waislamu ambao watu wengine wanawachukia Waislamu, Muhammad huyu ingawa alikuwa na mambo pungufu kweli, alikuwa anateka watu nyara, anaua, anafukuza wale Wayahudi pale Madina, Wakristo vipi, kulazimisha watu dini. Lakini Muhammad kuna vitu amefanya pamoja na wasomi wa Kiislamu. Ndio unaona tunasimama mbele, tunatoa vitu kwa ushahidi kwa sababu ya wasomi wa Islamu, ambapo sisi tunajua vitu vingi sana kwa kupitia vitabu vyao. So hawa watu mimi nasema ni muhimu kwa matendo yao mengine mazuri.
Tusiangalie ubaya wa Waislamu, hata mazuri. Sasa hichi kitabu hichi ndio kimezungumza Sabato kwa njia nzuri zaidi, kitabu cha Waislamu, si cha Wakristo, hichi kitabu hichi. Okay, kabla sijaendelea mada ya leo, nataka niseme ya kwamba Sabato ndani ya Korani, Sabato ndani ya Korani ndio mada ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, ni wakati sasa unataka kutukuzwa na kuidimiwa kama mwanzo na sasa hata milele. Malaika wako wote washuke mahali hapa, patie kipawa kile ulinipa ukiniongoza kupitia Roho Mtakatifu na hekima itokayo juu mbinguni. Dunia nzima ijue ya kwamba wewe ndio Bwana na masaa yako matakatifu yashakaribia. Hebu jitukuze kupitia vitabu hizi viwili, Biblia na Koran, ya wandugu zetu na majirani zetu ambaye tunafatana hapa kwa hapa. Hebu tusaidie na mwenye masikio ambaye anasikia, tukimaliza na aamue mwenyewe. Wacha mapenzi yako yatendeke, kwani tunaomba kwa imani kwa jina kuu tukufu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Asante. Nimesema nini? Hii ni Koran tukufu ya Waislamu, ndiyo imeelezea habari ya Sabato kabisa kwa njia nzuri, tena kwa njia ya ufasaha. Sasa mara nyingi kitambo nyuma huko, nashukuru hii demokrasia iko siku hizi sasa, hususan kwa taifa la Kenya na Tanzania. Uganda sijaona sana. Tanzania wanaongoza kwa mijadala, yani debates, wanaongoza followed by Kenya. Utaangalia kule kuna freedom ya hali ya juu, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuamua, na watu wanasikiza. Katika debate unakuta hata wakuu katika serikali wanakuja kusikiza, na hakuna fujo, hakuna nini. Kama umelemewa kwa hoja, nivuke sakafu usilimu ama ubatizwe. Kenya pia hivyo hivyo, weza kuona kuna waadhiri wengi hapa Kenya, hata sina wakati wa kuwataja. Utakuta pia wanafanya mihadhara, utaguswa, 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 hakuna fujo. Na unajua mbeleni tuko tunaambiwa tukiwa Waislamu tusiguse Biblia, si kitabu kizuri, nyuma huko. Naye tukiwa Wakristo tunaambiwa Korani si kitabu kizuri, tusiguse, ni cha mashetani. Sasa utakuta ukiambia mtu hivyo, unajua unamkoroga mtu. Kuna vitu ambapo kwa Muislamu unaweza kusoma kwa Biblia ukapata kitu, na kuna vitu kwa Mkristo unaweza kusoma kwa Korani ukapata kitu. Korani hii si ya kwamba eti yote haina maneno ya Mungu. Muhammad nimewaelezeni hapa wiki nzima. Muhammad waliompokea kutoka Maka kwenda Madina ni Wakristo na Wayahudi pale Madina, na pale pale alipozaliwa Wakristo walikuwa wako naye karibu sana Muhammad. Kando na hivyo, mtu alimsaidia Muhammad, Hadija ndio mtu wa kwanza kusema mume wangu nini utume huo. Hadija, she was a Christian, tena mtawa mtiifu sana kwa Pope, amelelewa wakati ule Pope alikuwa Vatican, tena amelelewa katika mafunzo ya dini, si maneno yangu mimi. Kitabu cha ambacho kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanao, ukurasa wa 5. Mimi naongeaga na fact. Kama kuna Muislamu uko hapo nafikiri Hadija alikuwako mara ya kwanza Muislamu, nisikize kwa makini. Usome kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy, maisha ambacho kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, ukurasa wa 5, Hadija. Alafu huyu Waraka bin Nawfal, wote Waarabu, pia alikuwako padri mkubwa, tunaweza kumuita cardinal, tena mwenye kuandika vitabu gani? Vitabu vya historia vya Kiyahudi na vya Kristo, na alikuwa Mkristo. Ushahidi pia ukiangalia kitabu cha Alulu Almajan ukurasa wa 53 na ukurasa wa 54. Hao wote ndio wamemsaidia hata Bwana Muhammad na kuweza kuifanya hii dini ya Kiislamu kuwa. Unaona huo uhusiano. Kwa hivyo wale Wakristo kama wangekataa hata tungekuwa na dini ya Kiislamu. That is what tunaona ya kwamba uhusiano mkubwa. Waislamu hawa wanaamini huyu nani? Ibrahim ni nani? Ni baba yao wa imani, si maneno yangu mimi. Kwa mujibu wa Qur'ani sura ya ngapi? 22:78. Na sisi Wakristo pia tunaamini Ibrahim ni baba yetu. Wagalatia ngapi? 3:29. Unaona vile tunahusiana. Huyu ametoka kwa Isaac, sisi Wakristo kwa Isaac. Waislamu wametoka kwa Ishmael na wanaamini wao ni kizazi cha Ishmael. Kupitia kizazi cha Ishmael ndio Muhammad anazaliwa kwa ukoo wa Naboyothi, mtoto wa Ishmael, na ndio anaanza kutangaza kwamba dini mwaka wa 610 AD. Unaona vile uhusiano ulivyo.
Kweli hatukatai Waislamu, kuna baadhi wengine wamejiunga kwa makundi kama vile ya magaidi, utakuta Al-Shabaab, Boko Haram, Islamic State na mengine tu, ni kweli kabisa. Na hiyo hata sangine nasema tusiwalaumu, ukiangalia vitabu vyao vingine vinafunza hivyo. Sasa kama mtoto amezaliwa akikuta vitabu vyao, kama kuna hadithi nyingi sitaki kuzisoma, si wakati wangu wala si mada yangu hiyo, utakuta hivyo. Lakini utakuta hii dini ya Kiislamu kama ni kweli, hata mimi nilipotoka Uislamu nikakaa kwa muda, nikaangalia uvuguvugu wetu vile ulivyo, alafu nikaangalia kule nilikuwako kwa uongo, lakini naamka saa 10, saa nyingine hata saa 10, saa 11 naenda msikitini swala ya kwanza, alafu naangalia vile msikitini vile watu wanakuwa silence, hakuna kelele hata mtu kupita pita, na vile mabwana wametulia kwa ibada. Na nikiangalia kwetu nikawa nasema kama Waislamu tu kule kwao wangeamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na alikufa msalabani, ningerudi msikitini. Sijui tunapata kitu hapo. These guys, my friend, wako serious kwa masuala ya ibada, hata kwa masuala ya utoaji. Wale wanaambiwa wajitoe. Kwa nini? Hata nyoyo zao ndio unaona wakisikia tu mtu anaenda kuhubiri wanaita tu dawa, ama kuna mkutano debate mahali na hakuna mwalimu, wako tayari. Hata kama mtu atatoka Mandela, mtu atatoka Lamu, mtu atatoka hata Tanzania, wapi, hata ndege watamlipia dawa. Lakini angalia sisi, hata mimi na challenge Kenya Coast Field Union, nimekaa tangu toka Uislamu miaka mingapi, nimefungua makanisa mangapi? Hata wanakuja wananiangalia tu, wajui mtu vipi, tutamsaidia vipi? Hata alipoanza kuonekana katika runinga kama nobody who come and supported me, wanakaa tu. Katika Uislamu sasa nikirudi, my friend, hata kama nitataka nyumba gani Nyali, hawa mabwana wacheni, my friend, wacheneni mchezo na Waislamu, very serious guys. Kama jana ungesikia mafundisho ya jana, hawa watu wanaenda kuteki ulimwengu wote. Kwanza Kenya imemilikwa mbaya sana. Kenya katika zile nchi ambazo ziko wapi? Ziko katika Sahara upande huu, South of Africa. Kenya ndio ina Wakristo wengi na Kenya ndio imemilikwa. Kuna mikakati imewekwa ya Kenya. Hey, tunasema after 30 to 40 years coming, Kenya itakuwa na Waislamu wengi sana kama hujajua, kwa sababu mikakati imewekwa. Kuna wasichana wadogo wadogo ambao wanapewa training. Nyinyi mnawafanya nini? Nyinyi mnawaajiri katika nyumba na wamepewa training. Kule ameahidiwa mshahara wake ni 40K, hapa unamlipa 5K or 6K, lakini yeye ana target ya watoto wadogo. Wakati huko uko kazini, mko busy, bwana yuko busy, watoto wanatrainiwa tu. Allah, Muhammad, Ukristo, Biblia, utashangaa na utajua, na wanajua kabisa Biblia katika Proverbs chapter 22 verse 6 maandiko yanasema, enyi wazazi waleeni watoto wenu angali wachanga, na watapokuwa wazee wataacha ile njia. Sasa wanaanza kutrain, wewe uko busy tu, busy tu, busy tu, hauna time hata weekdays uchukue 30 minutes kaa na watoto wako kuwafundisha maadili na dini. Wewe hauna time, unasema busy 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 busy, unaachia walimu watoto, ambaye mwalimu wa siku hizi pia ni digital, ni hawa Gen Z. Unapeleka mtoto kwa Gen Z atrainiwe na Gen Z. Wewe mzazi bado umpatie maadili kwanza, vile Mungu amesema. Waislamu unaona wanafuata hivyo, na Waislamu si wajinga. Muhammad amekaa na Wakristo, amekopi katika Proverbs chapter what 22 verse 6, na pia akakopi katika Ephesians chapter 6 verse 4. Enyi wazazi, msiwachokoze watoto wenu, bali muwalee katika mafunzo ya Bwana. Na pia Muhammad akakopi katika Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 10 ambaye inasema, sikia Israeli, Bwana Mungu ndio Mungu mmoja. Maneno hayo unayoyasikia yaweke moyoni mwako, ulalapo, uingiapo, utokapo, hata yaandike katika uweke katika mimo ya milango, na uwafundishe watoto wako. Sisi watoto wetu tunaanza kuwafundisha kuvaa hata si mini skirt, quarter skirt akiwa bado mdogo. Akikaa mkubwa tena akivaa hivyo unamuita malaya. Ni wewe mwenyewe. Weekend unaacha mtoto wako ovyo ovyo tu anazunguka zunguka. Waislamu watoto wao wako madrasa tu, wanafundishwa maadili. Tena wanachapwa kama nyoka kukramu. Hizi tunaita Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Maliki Yaumidin, wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim halalali. Akikosea na chapwa, start fresh. Nyinyi watoto wenu, hata walimu watoto, mtoto akilia kidogo akifinywa, wewe mzazi unamkodolea mtoto. Wewe kwa nini umepiga mtoto? Wewe.
Mnalaumu Gen Z. Gen Z they are right, kwa sababu ni wakati wao. Nyinyi mwafundishi, mmewacha ovyo, mnawalaumu, sijui wanaweka jeneza, sijui wanafanya nini. It is our problem. Mmekataa majukumu. Sasa watoto kama wamekataa majukumu, mtafanya nini? Waislamu wacheneni nao, wako serious kwanza kwa mambo ya kueneza mambo ya Mungu, dawa. Sasa hii sema nirudi huko, hata mimi hamnijui, mtanisahau. Wenzangu wengine waliingia tamaa wakarudi, lakini kwa bahati mbaya wakafariki dunia. Unamjua Saidi Ndundi? Katika hapa Coast Province watu waliotoka Waislamu ni mimi, Saidi Ndundi na Waziri. Hawa wengine majina unasikia ni ile passion tu kuingia kuipenda MR basi. Hakuna vitabu utatuambia Quran tafsiri zote, vitabu vya hadithi vyote. Na ndio unaona hata nasimama bado sijafungua verse, lakini nasoma na kichwa. Lakini Kenya Coast Field wamekaa tu. Union kwanza hata wanajua, hata Kenya Coast Field wakija kanisani wanijui. Tena narudiaga wanaangalia wenye vitambi na wale wamepaki magari. Wajui huyu mtu vipi? Ndio mwanzilishi wa Mtwapa Central, ambayo ndio the biggest church Kilifi County. They don't care about me. Hata wakati nimeanza hii nawaambiaga support me, nifikie watu wengi. They don't care. Mimi hata nasaidiwa na watu wa Sunday. Msabato sijui asikii ama na yeye ndio Muisraeli anaona amefika na ajui. Oh, najua dunia nini inapangwa kuhusu nyinyi. Shasoma vitabu vya unabii. Dunia inapangwa kuhusu nyinyi. Inafika wakati mtaendelea na hii sabato yenu, mtakosa ID, passport, mtakaa mnakosa license, hata kusafiri huwezi safiri, hata biashara huwezi fanya. Mipango ambayo inapangwa. Nyinyi mnasikia tu New World Order. Sasa hizo vitu nitakuwa ujue uombe, ndio Mungu wakati mnapangwa anapangua. Lakini inakaa tu wa sabato mnajua nini? Hata mjui chochote. Maana hata wamekanyagia unabii huko General Conference, unasikiaga unabii hata kwa makambi. Wamekanyagia hata hii MR, shukuru Mungu. Kuna pastor rafiki yangu tumeteseka naye Gitea, ndiye anapanga hii mambo, hata nawaambia hivi. Mngejua. Kama angenyamaza ningewaambia hivi vitu mngejua. Na pastor ambaye anajitahidi sana unabii ni Pastor Mwamzuka. Pia yeye alikuwa mwinjilisti kama mimi, kateseka pale Central akaenda Bugema nini, sasa ni mchungaji ndiye anakazana na mambo ya unabii. Haya, kama hawako hawa, sisi tutakuwa gizani sisi. So nataka niwaambie kama kweli wewe ni mtu wa Mungu, kaa serious. Sikiza vitu ambavyo unaambiwa na utekeleze. Dunia ni mbaya. Itafika mahali hata upate hiyo shahada, upate shahada degree, upate hiyo tunaita shahada ya udhamili ambayo ni nini? Master degree, upate hiyo tunaita PhD doctor, unakaa hakuna kazi. Ni nani atakuajiri wewe umesoma hivi na utasumbua mambo ya Sabato? Na bila Mungu utatoboa. Nakaa kando na Mungu. Shukuruni, mnasikia hivi vitu. Be ready, prepare yourself. It is danger. Nyinyi mnaona dunia inabadilika, mnasikia vitu vinaitwa nini? New World Order ambayo ilianza kuandaliwa 1999. Hamjajua tu hata muelewe ni nini. Kitu kingine ikakuja Vision 2030 2008 ndio ilianza kupangwa. Hamjui inaelewa nini, na hakuna pastor atakwambia, na hata hakuna mzee atakwambia. Wewe unakaa unaona we are okay. You are okay. Who told you you are okay? Watu wanatrainiwa kuhakikisha hii mambo ya Sabato dunia nzima hakuna. Watu wanajipanga wakati shetani anajipanga, yani kuhakikisha ulimwengu wote wanatukuza siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Nyinyi na mna support Jumapili. Wakati watu wachache wa Mungu kanisani wanajaribu Sabato ya kweli ilianzishwa na Mungu pale bustani ya Eden tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza wa kuumbwa kwa ulimwengu. Na Mungu akaonyesha mfano mzuri, akapumzika, akaibariki, akaitakasa. Si kwa maneno yangu mimi, kwa mujibu wa kitabu kinaitwa Genesis chapter number 2 verse 1 to 4. Inaongea na uhakika to show us good example. Na Mungu alijua alipoitengeneza ile siku, akaibariki, akaitakasa, akaiweka kando. Kwanza Biblia ya Kiingereza ndio inachambua vizuri, and make it as a special day. Hata nyinyi vijana, nyinyi mnatafuta wachumba, mnatafutana. Unaweza uka specialize na wengi, lakini kuna mmoja miongoni mwako yeye ndiye akakuwa special, ukaanza engagement naye. Tunaelewana?
Sasa Mungu alichukua hii siku ibada special kwa sababu gani? Mungu anaona mbele kuliko mimi na wewe. Kwa sababu gani? Alijua shetani kupitia Rumi wataleta Sunday, na akajua Rumi hiyo hiyo itakuja kumtawaza Muhammadi kama mtume, vile niliwasomeeni hapa ushahidi, na wataleta Ijumaa. Sasa italetwa sawa, Ijumaa iko, Jumapili iko, swali zilitakaswa? Zilibarikiwa? Mungu alipumzika? Ni special. Unaona shida hiyo? Sasa najua naongea na mdomo hapa. Nataka nikusomeeni hapa Qur'an sasa. Nyinyi mnacheza nyinyi. Nyinyi hata niangalieni tu hapa. Tena hapa siji, hata mkiniita siji. Mimi ninaambia watu maneno makali hapa kweli kweli. Sikizeni habari hapa. Hii ni Qur'an sura ya 4. Uone vile Qur'an nimekuambia ni kitabu kinaelezea Sabato kwa ufasaha. Wakati nyinyi labda mnawachukia Waislamu. Qur'an sura ya ngapi? Sura ya 4 aya ya 154. Sikizeni hii habari na nitakusomeeni na maelezo, yaani mpaka ile tunaita commentary yake. Sikiza habari hii. Qur'an sura ya ngapi? Ya 4 aya ya 154. Na aweka hivi ili kwa wale watufuatilizia kwa YouTube, karibuni sana, najua dunia nzima inasikiza. Mjue kitabu hichi Qur'an cha Waislamu, lakini kinaelezea Sabato kwa njia ya ufasaha. Ziko aya nyingi, lakini nitanukuu chache. Inasema hivi: na tukanyanyua mlima juu yao na kufanya agano nao, na tukawaambia ingieni mlangoni kwa unyenyekevu, na tukawaambia msivunje siku ya Sabato Jumamosi, na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti. Qurani, Biblia, hebu sikia, msivunje Sabato nini? Jumamosi. Qurani inaongea namna hii, ambao ukifanya reference na Exodus chapter 20 verse 8 to 11, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na ninakemea dunia katika jina la Yesu. Kuna wengine wanasema kwamba Sabato ni ya Myahudi ni ama Mwisraeli. Wengine wamevuka mpaka wanasema ni ya Mjaluo, wengine wanasema ni ya Mkisii, wengine wanasema tunaishi wakati wa neema. Pole sana, wewe ni mtumishi wa Ibilisi, si mtumishi wa Mungu wa kweli. Na uniangalie vizuri sana, mimi si mtumishi wa kubahatisha, nafanya research kweli kweli. Maana maandiko katika Marko sura ya 2 aya yake ile ya 27 28 anasema hivi Bwana Yesu, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Aya 28 anasema hivi, basi mwana wa Adamu ndiyo Bwana wa Sabato. Unajua maana yake hiyo? Unajua maana yake wewe unaosikiza? Wewe labda ni mtumishi unaitwa so and so, sijui doctor, una magari, sijui viatu viko hivi kama mdomo ya nyoka vinang'arang'ara na kubabaisha babaisha watu na mabodyguard, na sijui unatembea kwa carpet. Mimi sitembei kwa carpet, my friend. I am telling you the true word the way God wrote it. Sijui tunaelewana, lakini Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sasa hebu niulize, mwanadamu ni nani? Kasoro mbwa, paka, kaka kuona, burukenge, ama mjomba kaka, ama swila, hao ndio sio wanadamu. Lakini mwanadamu wowote, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si Mkisii, si Myahudi, si Mjaluo, na hatuko chini ya neema. Ukiongoza watu chini ya neema, neema kweli ni ile tumepewa fursa ya kuishi tena. Mfano, nimeua mtu ama nimeiba, nimepelekwa mahakamani, ushahidi umeonekana kweli nimetenda lile jambo, mimi mwenyewe shakiri kosa yangu, hakimu yuko pale, jaji, muongoza mashtaka yuko pale, na maanisha prosecutor yuko pale, basi nishakubali ushahidi huko, jaji amebaki yeye mwenyewe, ionekana atacheza mpira upande gani. Jaji aniambie so and so Ishmael Juma, kweli kulingana na ushahidi katika mahakama hii nimepatikana kweli una hatia. Sasa utajitetea uko hapo, ama utanyamaza kimya, ama utasemaje, ama utangojea uamuzi wa koti? Nitasema nitangojea uamuzi wa koti. Jaji aseme kwa sababu ya hivyo umeua ama umeiba, nimekusamehe, lakini usirudie tena. Kwa hivyo inamaanisha jaji akiwa amenisamea na nimeua, eti tutaendelea kuua? Ndio Yesu kwa neema yake tulikuwa tumefanya dhambi sote katika Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo sisi tungelikufa, lakini Yesu akaamua achukue kile kifo sisi tuishi. Kwa hivyo inamaanisha Yesu hataki tufanye dhambi tena, ndio maana yake.
Kwa wale mnasema tuko chini ya neema, na wale pia wanasema bado ilikusudiwa kwa Wayahudi. Maana nimeangalia sana, kuna wahubiri wengi wanapotosha watu, wanasema Wayahudi ndio walikusudiwa nini Sabato, maana walifanya kazi Misri wakawa wamechoka, lakini sisi hatujachoka. Sasa sikiza, Misri inasimamia dunia hii ya dhambi, Kanani inasimamia mbingu. Tunaelewana? Sasa hiyo ikaenda, wakatoka kule wakapewa amri 10 za Mwenyezi Mungu. Na nafundisha dunia sasa, hapa ni teaching, si kuhubiri. Nafundisha dunia. Mwenyezi Mungu akawapatia amri 10. Baada ya nini? Kubatizwa. Na walibatizwa kwa sababu gani? Kwanza walihubiriwa na Aroni na Musa, wakaambiwa wachukue kondoo mwanamume, Kutoka 12 aya 5 na ya 12. Tunaelewana step by step. Najua dunia, malaika angamizaye atapita juu akiona ile alama. Kwa nini ile damu ikawekwa juu huku na huku? Hii inaashiria msalaba. Nafundisha dunia sasa, msalaba. Yule kondoo aliyochinjwa anawakilisha Yesu. Tunaelewana? Wale walioamini walipofanya hivyo, malaika yule aangamizaye wazaliwa wa kwanza wa Misri alipoenda akapita juu, alipoona ile alama ya wokovu akapita juu. Wale hawakufanya hivyo wa Misri, wazaliwa wa kwanza wote waliangamizwa. Sasa basi, baada ya kukubali hiyo, walipokuwa wanaenda Kanani, kabla hawajafika wakabatizwa katika bahari ya Shamu. Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya kwanza na 5. Sibahatishi ng'o. Mimi si mtumishi mjinga, ama nataka pesa ama nataka nini, ni watu wajue ukweli, uamuzi ni wako na sikulazimishi. Wakabatizwa katika bahari ya Shamu. Ndivyo ilivyo na sisi sasa. Dunia hii ya sasa ni yenye dhambi. Yesu akaja akafa. Sasa ndio yule kondoo alikufa, anawakilisha Yesu. Yesu akafanya nini? Akafa. Baada ya akafa sasa, zile sheria Waisraeli walipewa zilikuwa zimeandikwa katika mbao mbili za mawe, mwamba kutoka mwambani, na mwamba ndio huyo huyo Yesu. Hiyo ndio kitu dunia ielewe. Wachungaji mnanisikia, na makanisa makubwa makubwa na magari na mabodyguard na makapeti ya red, na mjuzo red rangi yake inaashiria nini? Usome Ufunuo 10 na ngapi? 12 aya yake ya 3. Uone huyo shetani mara ya kwanza alipokanyaga ile, alipoonekana na ile rangi ya red, ni hizo kapeti mnatembea, ni kujiinua juu. Mbona mtembee katika kapeti ya white? Mbona mtembee katika ya blue ama samawati? Mbona mnapenda ile carpet ya red ndio muonekane ile red carpet? Sasa nyinyi wakubwa sana, mkanyage juu. Na sijasema mkatae kuvaa kitu chochote red. Naongea kuhusu ile nguo, maana hata mimi nimevaa red na angalia kote kote, sipotei maboya. Maana siku moja nasema mhubiri alisema tusivae red na yeye amevaa red. Kuvaa red si shida, kama vile nilifundisha hapa, wale Freemason walichukua ile shape ya nyota kutoka kwa kichwa cha mbuzi, maana kana kisha shetani. Na nikasema sasa ya kwamba eti mwanze kataa kula nyama ya mbuzi. Mimi nataka kuweka vitu sawa. Basi Yesu na akaja akafa. Baada akafa sasa, Waisraeli walipewa zile amri 10. Kwa nini? Zimeandikwa kutoka ile miamba mwambani, na mwamba wenyewe ulikuwa tena ni Kristo. Tena hiyo Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya 4, mwamba ulikuwa ni Kristo. Hata Musa alipoambiwa achonge, si Musa aliandika. Kuna wengine wanasema sheria za Musa, hawaelewi. Waisraeli walikuwa na sheria ngapi? 613, nao zimegawa katika sehemu ngapi? 4. Ya kwanza ni amri 10, 10 commandments. Ya pili ni ceremonial laws, sheria za utakaso, ambaye kuhani waumini wataleta wanyama zitachinjwa kwa sababu ya dhambi. Kuhani mkuu anaingia kwa hema ya kukutania patakatifu patakatifu once per year. Hiyo ndio mnachanganyikiwa. Sheria namba 3, civil laws, zile sheria zilikuwa zina wagavani jinsi watavyokuishi, jino kwa jino, jicho kwa jicho, ukimuua mwenzako. Hiyo. Na ile nyingine ilikuwa ni ya mwisho ni health law, sheria ya afya, usile hii, usile hii, usile hii, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mmechanganyikwa changanyikwa. Na pia kulikuwa kuna sabato ya ardhi, ardhi ipumzike miaka 7, hiyo pia ni sabato. Si ile Wakolosai mnatumia 2:16, hiyo hamuelewi dunia. Mnashindwa hata na Waislamu, mnasemaga hawana roho wa Mungu na wanaijua sabato vizuri. Nyinyi wachungaji vipi? Mmetoka wapi? Na nyinyi watumishi wa kina nani? Kweli mmetumwa na Yesu na mna roho wa Mungu? Na wakemea leo, nyinyi ndio mnapotosha makundi haya ambayo yalitengenezwa na mkondoo wa Bwana Yesu. Nyinyi mnasema mmetumwa na mnapeleka watu wengine. Yesu akatukomboa, na baada ya kutukomboa sasa Yesu akabadilisha kibao.
Zile amri sasa hazikuandikwa pale katika mbao, zikaandikwa wapi? Katika mioyo yetu na katika nia yetu. Ukisoma kitabu kwanza, kabla Mungu hajafanya huwa anaandaa watu. Ukisoma Yeremia ngapi? 31, namaanisha 31, aya yake ya kwanza na ya tatu. Vile Mungu alisema nitafanya agano sasa jipya, si kama lile nilifanya na mababu zenu wana wa Israeli. Sasa nitachukua sheria zangu nitaandika katika nia yao na katika mioyo yao, na watafundishana mpaka kila mtu amjue Bwana. Na ikakuja ikatimia kweli katika kitabu gani? Waibrania 8 aya yake ya 8 mpaka ya 12. Sasa sheria sahihi, hata mimi Yesu alinifulia msalabani, nimemwamini. Sasa sheria zake zimeandikwa hapa. Ndio maana natembea nikijua amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Amri ya pili, usijifanyie sanamu mfano wa kitu chochote mbinguni, duniani, chini ya ardhi, usisujudie wala kuvitumikia. Amri ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. Amri ya nne ndio hii tayari imeshaingia. Kumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba Sabato Bwana Mungu wako. Amri ya tano, heshimu baba yako na mama yako upate kuishi miaka nyingi duniani. Hiyo ni Kutoka ngapi? 20:12. Amri ya sita, usiue. Hiyo ni 13 verse 13. Amri ya saba, usizini, verse what 14. Amri ya ngapi? Ya nane, usiibe, 15 verse. Amri ya ngapi? Ya tisa, 16 verse, usishuhudie jirani yako uongo. Na ile 17 and the last verse or last 10 commandment, usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Hii wa Kristo hii kitu rahisi tu, haihitaji darasa, hata mtoto achekechea. Jamani, hii pasta mkubwa tu unajiita, unajua digrii yangu ya kwanza nilisomea Nigeria, ya pili nilisomea England, ya tatu, yaani kutishatisha watu na hii kitu kidogo hujui. Jamani mchungaji, paka mimi Ishmael Juma jamaa mtaani nije nikufundishe. Ishmael Juma jamaa la mtaani ambaye hata sina chochote duniani nikufundishe hiyo. Hiyo inahitaji darasa. Hii inahitaji tu upige goti uombe Yesu akufunulie kupitia Roho Mtakatifu, ufundishe watu. Vitu kama hivyo simple. Sasa angalia Waislamu hawa ambaye nyinyi mnawadharau. Iko wapi ile baadhi? Sikiza maneno hapa. Hey, hey. Waislamu, Waislamu, Waislamu. Wasalamu alaikum. Najua mmetoka. Hii ni Qurani pia. Tafsiri ya Abdallah Swaleh Al-Farsi. Sikiza habari hapa. Na wasomee sura nyingine Al-Araf, muone vile Waislamu wanaelewa sabato ya Mwenyezi Mungu. Alafu nitasoma ile ya mwisho mjue pia Ijumaa ilitoka wapi, alafu tufunge twende zetu. Sura ya 7 chapter 7. Nataka kusomeni chapter 7 inaitwa kwa Kiarabu sura Al-Araf. Na kusomea aya yake ya 163 kwa wale wanaandika na wale wanafuatilizia katika mitandao. Nyinyi ni marafiki zetu. Inasema hivi: na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Angalia bwana, ambao waliambiwa wafanye kazi katika siku, wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Wakivunja nini? Sheria ya Jumamosi. Waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo, wafanye nini? Ibada tu. Hala haula la kwata. Dunia inataka nini? Dunia inakataa Mungu, inataka shetani. Angalia, hajachia hapo. Huyu ni Bwana Muhammad, huyu ambaye watu wengi wanamdharau dharau huyu Bwana Muhammad. Anaitwa Rasulillah, Rasulillah, yani mtume wa Allah. Sikia Rasulillah. Hebu tuangalie chapter 2 verse 65 and 66. Sikiza habari za Bwana Muhammad. Anatuambia nini kwa wale wanafuatilizia katika mtandao? Quran chapter 2 inaitwa Al-Baqara kwa lugha ya Kiarabu. Chapter 2 verse 65 66. Sikiza habari, anasema hivi: na kwa kuwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwao katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani madhalilifu. Wale waliasi nini? Sheria ya Jumamosi, wakapewa adhabu, wakaambiwa wawe manyani. Manyani ni nini? Si mnakaa Afrika, East Africa. East Africa imebobea kwa lugha ya Kiswahili, Tanzania, Kenya, nyinyi ndio mnaongoza dunia nzima kwa Kiswahili. Manyani ni nini? Hata mnaanza kunongonezana huko, ni ile kitu inakaa hivi. Nyani ni nini? Manyani ni nini? Sasa sikiza.
Very good. Kuna mmoja ameongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini sasa mimi ndo naelewa. Lakini nyinyi mkisikia babuni hamtajua. Yeye amesema babuni. Nafikiri huyu mama ananiangalia babuni. Maana kuna tumbili na kuna kima na kuna nyani, ndio huyo sasa. Alafu kuna yule tutaweza kumuita gorilla. Ule sasa ndo mkubwa zaidi. Umesikia hizo vitu? So wale waliovunja sheria ya Jumamosi wakaambiwa wawe nini? Manyani. Verse 66 inasema, kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawaidha kwa wao wamchao Mwenyezi Mungu. Nasikia, hebu sikiza. Ile adhabu ya wale watu walivunja Sabato, yani ilikuwako ni mawaidha kwa wale walikuja baada ya yale kulaniwa, na wale watakuja na wale wanayemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia si maneno yote ya Qur'an mnaweza mkapuuza. Muhammad, narudia, amekuwa na Wakristo, amekuwa na Wayahudi wasomi, na Muhammad akanasikia na maneno yake akachukua akaweka hapa. Mimi naona mnielewi vile nimesema eti red na shetani amevaa red, ndio maana mnakorogeka. Si usivae red, vaa red. Nimesema carpet watu wa dunia hii, kwa nini wana prefer to on red color? Why? Why not white? Because when we will go to heaven, kila mtu atakuwa amevaa white. Kwa nini watu wakubwa wa dunia nzima wanataka tu red carpet? Kwa nini siku moja Bwana badilisheni dunia nzima? Nyinyi wakubwa wa falme ya dunia jisikizeni. Si mvae bwana siku moja simtandike white carpet ama blue carpet ama kama itashita zaidi green. Maana hizo blue inamaanisha mbingu au sheria ya Mungu au bahari. Green inamaanisha pesa au benki ama baraka ama ufahari. Si mchukue hiyo tu. Sasa red, danger, killing, shedding the blood. Kwa nini mnataka hiyo tu? Ama white ambayo inamaanisha magwanda ya daktari, usafi, ubikira, mwangaza, utakatifu. Mbona hamtaki hiyo white? Unajua mnabishana na mtu anajua mambo mengi, na mimi ni jamaa mtaani. Nyinyi mmesoma, mna madude tu. Tena mimi nakaa kwenye kibanda. Nyinyi mnajua kweli nyinyi watu wa dunia? Aminini Bwana Yesu mpate uokovu kamili. Angalia, bado tutasoma hiyo hiyo. Sikizeni hii kitabu hii ya Qurani sura ngapi? Ya 4. Qurani sura ya 4 aya yake 40 na ngapi? Wale wanaandika, wale wanafuatilizia. Huyo ni Muhammad huyo wa Waislamu, vile ametuandikia maneno hapa. Qurani sura ya ngapi? Ya 4 aya yake ya 47 inasema hivi: enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha yanayosadikia yale yale yaliyo nanyi, kabla hatujageuza nyuso tukazielekeza kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima kufanywa. It is a must in commandment, even when you go to seek a job in forces. Hakuna pale lugha please katika forces. Hakuna neno please, excuse, forgive me. Kule kama unaambiwa come, njoo. Ukiambiwa go, go. Hakuna please. Hata kama uko off, uko wapi, uko wapi, hey, wakati wote ukipigwa simu uko standby, kuja kazini. Ndio tunaambiwa na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima kufuatwa. Na hawa ni Waislamu. Je, nyinyi ambao mnajifanya ni Wakristo? Sasa sikizeni niwaambieni. Kanisa la Mungu lina historia. Mungu kwa ufupi tu alipoanzisha pale bustani ya Eden, shetani akaasi, akawaasisha Adam na Hawa, akafanya mpango wa wokovu, akachinja kondoo. Huyo ni Yesu, akavishwa mavazi ya kondoo. Mungu baada ya kuregesha tena Kain akamuua Abel tena. Kuna kitu Mungu alifanya pale. Historia ikakuja paka Nuhu. Mungu akafanya jambo fulani kwa Nuhu pale Genesis 8:20 akafanya kitu. Baada ya Nuhu, Ibrahim. Unaona historia ya kanisa la Mungu ikaenda kutoka Ibrahim, tunakuja wakina Isaac, wakina Yakobo, tunakuja Israel, wakina Suleiman, wakina Daudi, wote ukiangalia wanafanya ibada ya Mungu. Hata ukiangalia Isaya vile anasema 56 verse 1 to 3, pia anasema yani kila mwanadamu pale hajataja Muisraeli ama nani, yani Yesu yuko karibu kufunuliwa, na eri mtu azoea mkono ama mguu wake usivunje Sabato. Yani kila pale imesema kila mwanadamu. Sasa Hii sabato hii ya Sunday watu wanaiteteaga katika kitabu kinaitwa Act of Apostles chapter 2 verse 42. Mahali mitume walikusanyika wakamega mkate na kusali. Hapo ndio wachungaji wengi wenye elimu duni ambao hawajielewi ndio wanakata mizizi hapo. Sasa sikizeni niwaambie, Mkristo tunakusanyika kila mara kwa sababu ya sali na kufundishana neno la Mungu, lakini katika amri ni siku tukufu ya ibada full day. Weekdays tunaweza kwenda katika hizo tunaita home churches ama jumuiya tukakusanyika. Hata weekdays kama Wednesday or Friday tunaweza kuja hapa kwa sababu ya kujiandaa, hiyo haijalishi. Lakini Saturday, Sabato, it is commandment. When you break it ni kama umeua au umeiba au umezini au umekosa kuheshimu wazazi wako. Mbona hizi zingine mkatai? Sasa sikizeni siri. Siri ni hii. Kwa nini tu Sabato ni hivi? Shetani alipofukuzwa mbinguni katika Isaya what 14 verse 11 to 16 alimwambia Mungu hiyo verse 13, akamwambia na mimi nitainua kiti changu kiwe kama chako. Si unajua Mungu anaabudiwa, tunaelewana? Nami nitatamani kuwa kama wewe. Si unajua Mungu ni wa juu, kila mtu atamani awe kama Mungu. Akasema hivyo. The same same katika Ezekiel pile 28 verse 12 to 14 akasema atatamani. Sasa shetani akaangalia kuabudiwa ni vipi, akatumia Rumi ya kipapa akaleta Sunday. Akatumia Rumi hiyo hiyo ikainua mtu kutoka kule Warabuni kaleta nini? Friday. Sasa sikizeni, hii Friday ilitoka wapi? Kitabu hiki hapa. Hichi kitabu kimeandikwa na Imam, ex Imam, ambapo kinaitwa Quran na Hadithi. Hii Quran, hii kitabu kinasaidia sana. Naye nanukuu maneno ya wasomi wakubwa, nitakusomeeni vile Friday ilikuja. Kwa sababu ya wakati na mmechoka, mimi najua nikisoma kitu naikaga akilini. Yaani Friday kabla hata Uislamu hujakuja, ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu mwanamke, naye alikuwa kanawakilisha mwezi. Tunaelewana? Mungu mwanamke, naye alikuwa anawakilisha mwezi. Kama vile unakuta kule Babeli walikuwa wanaabudu Mungu jua, wakamsema ndio Nimrod. Yule mwezi ambaye ni mke wa Mungu jua akaitwa Semiramis ama malkia wa mbinguni. Baadaye yule mwanamke akapata mtoto wa haramu akamuita Tamuzi, anasimamia nyota. Na zile nyumba zao za ibada wakanaweka jua, mwezi na nyota. Na ndio mara nyingi nawaambia, ndio unaona nyumba nyingi za ibada za ndugu zetu wa Katoliki jua, nyumba zetu za ibada ya majirani zetu Waislamu mwezi na nyota. Ilikuwa ni pagans nini desturi. So hiyo Ijumaa ilikuwa inafanya nini? Ni siku ya Mungu mwanamke, naye alikuwa anawakilisha nini? Anawakilisha mwezi. Acha nikusomea hapa ukurasa wake 20 kwa wale wanafuatilizia wasione huyo jamaa amevaa red, na vile nimesema red red za shetani wakaona na shetani. Si maneno yangu, mimi sijaandika kitabu hata kimoja, mimi ni kusoma na kupeleka ujumbe. Ukurasa wake wa 20 nasoma kipengele hichi chake cha 4, inasema hivi: Ijumaa, siku ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Al-Ruubata, ilikuwa maana yake Mungu wa kipagani mwanamke. Sasa hao walichukua hivyo wapagani kabla Uislamu hujaanza. Muhammad siku moja akawa ayuko, akakuta wale wapagani tayari ambao walikuwa wameingia katika Uislamu, wakamwambia Muhammad, sisi wakamwambia kwanza, walishauriana tukichukua sabato ya kweli ya Jumamosi, maana unaona Muhammad anajua sabato ya Jumamosi, ameandika. Hata ukisoma Qurani chapter nyingi sana hapa utakuta katika Qurani ametaja sana Jumamosi. Sasa Muhammad hana shida, hata sasa alibadilisha. Wale wapagani ndio wakamwambia Muhammad, tukichukua kwanza, walishauriana kama Muhammad hayuko, tukichukua sabato ya kweli ya Jumamosi tutaonekana sisi tuko chini ya himaya ya Wayahudi, maana Wayahudi ndo walipewa. Na tukichukua siku ya kwanza ya juma Sunday, itaonekana sisi tuko chini ya himaya ya mapapa wa Roma. Tuchukue siku yetu ambaye sisi tuko tukiiadhimishaga kitambo, tulikuwa tunakusanyika pamoja. Kwa hivyo Ijumaa kwa Kiarabu inaitwa siku ya kusanyiko, yaani hata imepewa sura nzima, Suratul Jumia ya kukusanyika. Ndio Muhammad alipokuja akakuta wameshauriana vile yeye akupinga, naye akasema aya imeshuka, ambayo ni Qur'ani 60 na ngapi? 62, aya yake ya 9. Nitaisoma kwa kichwa tu. Inasema, enyi mlioamini, kukiadhimiwa siku ya Ijumaa, acheni shughuli zenu ama biashara zenu, mkamtaje Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nini? Ya sala.
Na ikimalizika tawanyikeni mkatafute riziki, fadhila, yani warudi wakafanya biashara zao, kazi. Sasa hata Muhammad mwenyewe vile anavyosema Ijumaa si siku ya pumziko, haikutakaswa wala si siku ya kupumzika. Wanaambiwa akisikia nini? Adhina, ana adhana, mtu ana adhina pale msikitini, swala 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 swala, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yaumiddin, wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah. Namna hiyo waache biashara zao, na ikishamalizika sala yani warudi. Kwa hivyo si ibada tu. Na katika text ile tumesoma chapter 7 verse 163 amesema ni kufanya ibada tu. Na chapter 4 Qurani Sura An-Nisa 47 anasema amri ya Mungu ni lazima kufuatwa. Muhammad. Sasa hii Ijumaa hata si Muhammad, ni wapagani walileta, na imenukuliwa katika vitabu vikubwa vya wasomi kutoka Misri, hata si Waislamu wa kawaida, ni wale Waislamu walikuwako wasomi wakubwa waliokuwa karibu na maswahaba wa Bwana Muhammad. Hii kitabu hii inakusaidia sana kuelewa maneno hayo. Kwa hivyo unajua Ijumaa mali ilitoka, ilikuwa inaitwa Arhubata, siku ya Mungu mwanamke, ikaletwa, ndio unaona Waislamu wamechukua ni siku ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Wasabato ni kanisa la kweli dunia nzima, na kama kweli utafuata maagizo ya Mungu, wewe ndio uko katika kanisa la kweli, na wewe ndio nuru kuangazia wengine ulimwenguni, maana watu wengi wamechanganyikiwa. Pale mahali sasa inatoka, kuna harusi kubwa sana ya kanisa moja, msichana mmoja anaolewa, lakini kitu nimeangalia hapo hata nikashangaa, hata watu wananiuliza maswali. Unajua watu wakiniona mtaani wanaona ni pasta mkubwa, kumbe hawajui mimi najiita jamaa la mtaani tu. Wananiuliza, lakini pasta, wewe si ni Mkristo, unaonaje hivi vitu? Pale kumeletwa disco kubwa, na upande huu disco na huku kuna bango na ni ya Wakristo. Sasa naambia dunia inakuwa vipi? Na mapasta mnawaona wakubwa kubwa sasa hivi wako na nyinyi. Wakimaliza ibada wanaenda wengine Msambweni, wengine Tanzania. Mnajua huko Tanzania, wengine wanaenda Nigeria, wengine wanaenda Mongolia, China, wanakuja na zile pete rangi kama hiyo nimewambieni, red ama yellow ama black. Akikuangazia hiyo pete nyinyi wote chini, akikupaka tu na mafuta unakorogeka, unaambiwa umeleta pepo, kumbe wewe umeangushwa na pepo, kumbe enda amekupaka pepo, umetoka nyumbani na akili zako, hata ulikuwa na gari umedrive, umekuja chache tu unaangushwa na masuti yako. Hata mwanaume mkubwa una akili kuchezewa na mapasta tu. Na kule wako kwa vyama vyao, wengine Freemason, wengine Illuminati, wengine Devil Worshipper, wanakuchezea tu. Kwa Mwadventista, wewe ndio Yesu amekuchagua, tangaza injili ulimwenguni, epukana na unajisi na shetani au jini anaogopa mtu kama wa kusimama kwa ukweli. Tena usikae Mombasa hii bila kuomba, bila kufunga. Hakikisha sana umejaribu, maana ni kubaya. Utashangaa saa zingine wasichana wetu wadogo dogo unakuta umeingia mimba na hauna boyfriend ama hauna mtu wowote. Watu wanajibadilisha usiku, paka umefunga mlango, anaingia anakuchikichia usenge, utashangaa una mimba na hujalala na mtu. Sasa hujui mimba ikiendelea kukaa, hujui izae ama ni ufanyeje, unachanganyikiwa. Mombasa hapa wanaume wakubwa wanaoa wake zao vizuri kabisa, wanachanganyikiwa, hata hamtaki mke wake tena. Jini ambalo linaitwa Firdaus na jini ambalo linaitwa Maimuna na jini ambalo linaitwa Binti Sultan, hao ndio kuharibu ndoa za watu. Na hawa ambao wanajiita makata maruani ndio wenye kulala na mabinti za watu na kuwapachika mimba. Sijui tunaelewana. Majini yako Mombasa kwa wingi sana. Kwa sababu gani? Ukisoma vitabu vya Waislamu, majini na Waislamu ni mandugu, na mahali Waislamu wako wengi nao watakuja kwa wingi, mahali misikiti iko kwa wingi nao wanakuja kwa wingi. Suratul Jini, sura 72 yani ya majini, ukisoma hiyo aya yake ya 18, majini wenyewe anasema misikiti yote ni ya Mungu wao. Kwa hivyo mahali msikiti iko kwa wingi, majini watakuwa kwa wingi. Mahali Waislamu watakuwa kwa wingi, majini. Na kuna baadhi ya wachawi, sio Waislamu wote, kuna baadhi ya Waislamu wachawi Vile tunasoma katika sura ya pili aya 102, utakuta wale wachawi ni wabaya sana, jinsi ya kuloga kutumia majini. Ndio unaona utakaa hapa tu miaka inaenda, umesoma hauna kazi. Utakaa hata unapata mshahara, kufika kwenye nyumba hakuna, mpaka unasahau school fees, hata rent, unabaki kufukuzwa na una akili yako tena, umesoma hata we ni doctor, unachanganyikiwa tu kwa sababu wewe uombi kwako, kwa sababu wewe ufungi, kwa sababu hujui maneno, kwa sababu hata viongozi wetu hataki kuweka hii siku. Usiwatishe, wacha Yesu abaki ni Bwana. Na waita wote ikuwa Waislamu. Umeona vile Muhammad ametukuza Sabato, umeona vile Muhammad amemtukuza Yesu. Muhammad anasema katika hadithi za Bukhari na katika kitabu ambacho kinaitwa Upanga Mkali, wanadamu wote wanapozaliwa wanapakwa uchafu na kupumbuliziwa uchafu na shetani, isipokuwa Isa bin Maryam. Na Muhammad anasema katika kitabu cha Bukhari na Alulu Halmajan ukurasa ule wa 51 hadithi nambari 95, anasema hivi karibuni Isa bin Maryam, Yesu akikusudia, yuwaja, atahukumu ulimwengu kwa hakika, na ataondoa kodi, ataua nguruwe na kuvunja misalaba, na mali itakuwa nyingi, hata hapana pa kuweka. Ni kitu gani unangojea kuja kwa Yesu? Muhammad anasema katika Qur'an 46:9, yeye ajui atakalofanywa na wale wanayemfuata ajui pia watafanywa nini, yeye ananena tu. Na Yesu anasema nimekuja ili niwape uzima tele tena tele, Yohana 10:28. Na anamalizia anasema mimi ndio njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi, Yohana 14:6. Mwisho anasema mimi ndio ufufuo na uzima, Yohana 11:25. Je, unataka kwenda kwa mtu ambaye ni ufufuo na uzima, ama unataka kwenda kwa mtu ambaye ajui atakalofanywa wala wenye kumfuata ajui atakalofanywa? Nikuulize swali, umetoka Mombasa unaenda Homa Bay, kuna mabasi mawili pale, moja inaitwa Tamid na moja inaitwa Baska. Dereva wa Baska amekwambia unataka kuingia hapa, mimi sijui hata kule niendapo wala nitakachofanywa. Na huyu mwingine amekwambia wewe nenda, ninajua niendapo na utakuwa salama. Utapanda basi gani? Na kualika, panda basi la Bwana Yesu. Na unapofikiria hivyo, Bwana Yesu awabariki na milango zenu zote ambazo zimefungwa kwa imani, Yesu afungue na abaki yeye ndio Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Asante, nimemaliza. Karibuni sana ambao mko mnatazama video hii, subscribe na ushare na mwenzako, na zaidi usupport huduma hii hata kwa ela. Kazi ya Mungu haina hasara. Utapo support, video zitakuwa nyingi, mafundisho yatakuwa nyingi, viewers watakuwa nyingi, subscribe watakuwa nyingi, mtandao utakuwa mkubwa, utawafikia wengi na roho za watu zitaokolewa na utabarikiwa. Asante. Tusimameni tuombe. Uhimidiwe mfalme wa mbingu na nchi katika jina la Bwana Yesu. Asante vile umeona ni vema juma lizima umekuwa hapa ukitusimamisha na kunena yaliyo yako mbele ya umma huu ambao ulichagua hapa sehemu za VOK. Bariki waumini hawa ukiwa na mchungaji wao hata mzee wao wa kanisa. Kanisa ili katika makanisa yote ya Kenya Coast Field umewajalia kujua siri nyingi za ukweli. Mungu wafunulie zaidi, na hata vikwazo vyote ambavyo vinazuia wasimalize jengo hili, wacha wamalize, iwe ni wao wenyewe au uguse mtu pembezoni za Kenya hata ugaibuni, kagusa na kamaliza jengo hii, wakakuabudia mahali palipo pasafi. Ikiwa miongoni mwetu hapa kuna mtu labda ana shida hii na hii, magonjwa, kazi, ama na wasiwasi, ana amani ndani ya nyumba ama mahali anakaa, Mungu tembea kama vile ulivyotembelea watu wako, ukawaponya wenye ukoma, ukawafufua wengine wenye ugonjwa hata waliokuwa wamepooza sugu miaka 38, wengine miaka 18, wengine miaka 12. Yesu ushindwi na jambo. Watembelee wana na binti zako ambao wako hapa, hata wale wananisikiza katika mtandao, wajue ya kwamba wewe ndio jiwe kuu la pembeni ambao waashi waliliacha, na wakisikia sauti yako na waombe kwa imani na sasa mapenzi yako, wajibie kweli, wajue tuna Mwokozi wetu mbinguni na hakuna mwingine tena ila ni wewe Yesu. Bariki hata watoto wadogo, bariki taifa letu la Kenya, wapatie viongozi wakubwa kina Ruto na makamu wake wa rais Kindiki na huyu Raila, washauriane nchi iwe na amani, hata watupunguzie Bei ya vitu na hata nafasi za kazi zipatikane, madaktari waajiriwe, walimu waajiriwe, na nafasi za Kenya za kazi, vijana hawa wetu Gen Z wapate kazi, maana wamesoma hawana kazi, na ndio maana tunawaona ni wabaya, lakini ni vijana wazuri, wana umoja, hawana ukabila, wanataka haki. Mungu tusaidie taifa letu la Kenya, ulinusuru. Tusiwe taifa la kumwaga damu kila mara, tusiwe taifa la maandamano kila mara. Kila mtu aelewe ya kwamba kuna Mungu mbinguni, na amani na utulivu ndio bora zaidi vile wewe Yesu unataka. Asante. Ambayo tujaomba, tuombee kupitia Roho yako Mtakatifu, na tunapotawanyika tukitumia vyombo mbalimbali tufike salama, na tunapokaribisha siku takatifu, dunia nzima watakayepiga magoti pia usiwaache bure, na waacha mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.